Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau wote ni kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hili suala la Willy Paul kuvurugana na Diamond katika Furaha Festival limeweza kuchukua mkondo mwingine na kumfanya Kenyan comedian and president of Comedy Africa anayefahamika kama Eric Omondi kujitokeza na kulizungumzia na kulikashifu. Eric Omondi alienda mbele na kusema kwamba Kenyan artist wanafaa kuchukuliwa the same na wale ambao wamekuwa invited outside country. Hakuna haja wale ambao wanakuja wanatritiwa ki-VIP na wasanii wa Kenya wanatritiwa kiovyoovyo. Tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Hi guys, Eric Omondi here. A lot has happened in the past 24 hours, and I think I need to say something. And I want to say this with a lot of moral authority, having been in the industry for the past 18 years. There are things I've gone through that I would not love this generation of musicians or entertainers, especially in Kenya, to go through. And I think we've said enough. I think enough is enough. Hatutakubali sasa upumbavu. Let me just call it the way it is, yeah? If you're an event organizer, I know there's a Raha Fest coming up with my brother Alikiba and my brothers from other countries, and we respect. And the issue is not the international artist. The issue is event organizers and promoters. I know there's Shenseea coming up also the 31st, I think. I know there is Burna Boy coming. If you are an event organizer, make sure that Kenyan artists have a rider the same as our international brothers. Wakuwe na, kama ukiweka drinks, uweke tent, uweke sofa set ya white, uweke security, upeane ma Range Rover na hizo maprado za kuchukua wasanii. Make sure that Kenyan, enough is enough. Hii ni upumbavu sasa. Let's call it, wacha tuite in black and white. We are going to boycott your event. It will not happen. Because you know, charity begins at home, venye Willy Paul alisema. Na tumebembelezana enough. Let's say enough is enough. Yeah? We'll protect and fight for our brothers. We'll protect and fight for our future. Kama beginning today, just try at a Kenyan artist afike kwa any event that has been organized. You are making millions off the backs of Kenyan artists. Jana hiyo event ilikuwa na how many Kenyan artists? So many people came into that event because of our brothers and sisters. Yeah? And this issue is not even about Diamond Platnumz. He's my brother. Mi nashindanga huko Tanzania. Bro, Diamond, it's not about you. Wewe ulikuwa na story zako na contract zako. This is about Kenyan event organizers, Kenyan promoters. Try us. We are going to boycott that Raha Fest. We'll boycott that Shenseea. Now we're Burna Boy. Because munadharau watu. Willy Paul alipigwa jana. Kenyan bouncers. You had teasers. Munapiga Willy Paul. Munasukuma fans. And this thing at when you're about to introduce an international artist, kazi inazimwa, yeah? Kuna mbwembwe, kuna nini, but naona tu Mejja ameingia tu. Hata mumpati mbwembwe. Ssaru ameingia tu. How many times have I seen Kenyan artists wanafika kwa gate wanabembeleza mabouncer? Sema huyu ni manager wangu, huyu ni dancer wangu, ati we ngoja. Ngoja tuulize event organizer kama huyu ni manager wako. Enough is enough. Our brothers and sisters in this generation will not suffer. Try us. And we're beginning with the next event. Make sure that the rider is the same. Willy Paul's catalog, alianza kuimba lini? Hawa Sauti Sol na nani mnawalipa pesa ngapi? Let us respect art. Tuko 2024. Event organizers, I will come personally kwa hizo event zenyu. Nitakuja kuona mmeweka tent gani for our local artists. Just respect them. Waulize unakuja na dancers wangapi? Manager wako ni yupi? Let know who is coming at what time. Enough is enough. Imetosha. And we are starting with this Raha Fest. Tunaenda na hiyo Shenseea na hiyo Burna Boy. And we have no problem with the international artists. We have no problem with our foreign brothers and sisters. Tuna deal na nyinyi.
Event organizer. You're making millions here. Alafu mnalipa. Did you see how many dancers Willy Paul alikuwa nao kwa stage? He invested all the money mulimpea. Wasanii wako hapa into this depression. Hii Kenya tutaiosha na tutaanza na nyinyi. Nyinyi kazi yenu ni rahisi sana. Kazi yenu ni rahisi sana, ni one time. Na tunaanza na hizi next. Try us. Hakuna Mkenya atakuja event. Sasa na hizo maprado zenyu, na hizo matent zenyu, na machai zenyu, na mapombe zenyu mnaekea wageni,